Tunaendelea na kipindi chetu cha viashiria au dalili ambazo zinaweza zikakuonyesha kuwa mpenzi wako au mchumba wako anatoka na mtu mwingine. Tuko hapa na Mwalimu Lupimo pamoja na Madam Nelia. Watakwenda kutuambia, je, ni viashiria vipi ambavyo vinaweza kusaidia kujua kuwa mpenzi wako au mchumba wako anatoka na mtu mwingine. Jina langu naitwa Mwalimu Raphael. Naomba fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kabla na ningependa kukumbusha, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Twende moja kwa moja. Je, ni viashiria vipi ambavyo vinaweza vikakuonyesha kuwa mpenzi wako au mchumba wako anatoka na mtu mwingine?
Kiashiria kingine ni hivi, hataki kujishusha au kukuomba msamaha.
Ndiyo.
Hii hapa inatokeaje?
Ndiyo.
Unakuta labda ni mwenzi wako au mpenzi wako ni amekukosea, lakini haoni yeye kama amekukosea. Hata kama akiona labda umemkazia, unasema ina maana huoni nanili kosa lako, yeye ataomba tu msamaha ili mradi tu, yaani aombi kwa kumaanisha.
Yani,
Atasema basi tu labda au basi samahani tu basi, yani basi, yani haoni kwamba
Au wakati wakiwa kwenye ugomvi, haya haya yaishe, haya bana
Ndiyo.
haya
abe yaishe, yaishe basi, ukiongea tu we yaishe yaishe,
Yaishe, yaishe.
Yani hapo mtu anakuwa hataki kukubali makosa yake, lakini
Hataki.
hataki kukubali.
anajua rohoni mwake, anajua kabisa kwamba hili kosa ni langu, lakini anataka tu amtupie mwenzake ili kusudi tu hata yule mwenzake ambaye anaonekana hajakosea atamuomba, lazima tu atakuja kujishusha mwenyewe. Yaani wewe unataka uombe msamaha, lakini msamaha ule ambao
Ndiyo.
Ndio.
unautegemea hautotokea.
Kwa kawaida kwenye mahusiano pia tunakiangalia au tunakizingatia sana kitu cha kuomba msamaha.
Ndiyo.
Kuomba msamaha ni moja kati ya vitu ambavyo ni kwa watu ambao wanapendana sana au wapo kwenye mahusiano, kuomba msamaha kupo kwa namna yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Unakuta anakuomba msamaha mpaka analia. Umeona? Hayo ndiyo mahusiano.
Yeah.
Au hata kama sio hivyo, basi anakuomba msamaha kwa kujutia kabisa kwamba anajishusha.
Anajishusha sana.
Na wewe mpaka unaona kabisa kwamba huyu mtu kweli anamaanisha.
Aise, na wewe unaona kabisa kwamba ni kweli alinikosea, ni kweli ni mpenzi wangu, acha nimsamehe.
Ngoja tu nimsamehe.
Kwenye mahusiano tunatarajia tuone kitu kama hicho.
Yeah.
Sasa inapokuwa kinyume, haombi msamaha au hataki kujishusha, hata kama kosa amelifanya yeye,
Haombi msamaha. Hataki kujishusha.
Hataki
Ndiyo.
lakini anakufanyia projection.
kukubali.
Kana kwamba wewe ndio umelifanya.
Projection ni defense, kama ni wewe umelifanya.
Wewe ndio ungetakiwa uombe msamaha, sio mimi.
Sasa kisaikolojia hiyo tunaita defense mechanism, inaitwa projection.
Yeah.
Na watu hawa wana aina yake. Unajua kuna makundi makuu manne ya binadamu na tabia zao, lakini pia yapo makundi 9 ambayo yamewekwa kwenye kategoria yanaitwa enneagram.
Ndiyo.
Sasa kuna watu ambao wapo kwenye kundi kama hili, wanakufanyia projection, anakufanyia projection. Hata kama yeye amelitenda kosa, basi wewe anakuproject.
Sawa sawa. Maana yake wewe ndio ungetakiwa uombe.
Umeona? Wewe ndo uombe msamaha.
Wewe ndio una tatizo.
Wewe ndo na tatizo na wala sio yeye.
Yeah.
Sasa hicho kitu hatutarajii kukiona kwenye mahusiano. Ukiona hivyo, anza kufikiria mara mbili mbili. Pengine huyu mtu kuna sehemu ambako anaomba msamaha kwa kujishusha, kwa kunyenyekea.
Ndiyo. Yeah. Kuna sehemu anajishusha, ndiyo.
Akitukanwa anasema haya, hani nisamee. Lakini kwako haya yaishe,
Unasikia kabisa kwamba haya haya basi yaishe.
Sawa, wewe ndio
basi basi
Haya, wewe
ukoseagi,
wewe ukosei, wewe ukosei,
unaona hivyo.
Wewe ndio perfect.
wewe ni hatari, basi haya tumekubali, wewe ni mtu mzuri, basi haya nisamee,
Sawa mkuu. Haunaga makosa.
Yaani anakufanya mpaka unaonekana labda wewe ndio umemkosea, lakini kumbe yeye ndio amefanyaje?
kama hivyo.
Amekukosea.
Au unashangaa anaweza yaani hajishushi. Anakuambia basi kama unataka basi niache, niache.
Hajishushi. Yaani unakuwa ni ubabe ubabeni. Yaani mtu anaonyesha ubabe ya kwamba yeye hawezi, sio mtu wa kuomba msamaha.
Yeah.
Na hapa anakuwa hataki ile kujionyesha kwamba ni dhaifu kwako.
Mhm. Ndio maana
Yaani mimi kabisa ni mnyenyekee, hata kama nimekosea.
anaonekana ni ubabe, yaani analeta ubabe hadi kwenye mapenzi.
Yaani hataki ajione mdhaifu pale.
Sawa sawa.
Ehe.
Ya, hiki ni kiashiria kinginecho, maanake hataki kujishusha kabisa. Yaani wewe ndio unakulazimu sometime, wewe unajua kabisa huyu amekosea. Kwa hiyo hebu ngoja mimi mwenyewe ndo nijishushe. Lakini unajua kabisa mimi sijakosea. Kwa hiyo hii ni kiashiria moja wapo, maanake hataki kujishusha wala kuomba msamaha.
Hataki. Na hata kama akiomba msamaha ni ile kilimradi.
Ili mradi tu msamaha tunasema hautoki moyoni, hautoki
Mm. Mm.
Yaani anafanya haya, unahitaji kuomba msamaha, haya nisamehe.
ndani. Haya. Basi nataka ni basi aishe.
Haya yaishe, nisamehe.
Short and clear. Yaani mpaka mwenyewe mbona jibu ananipa, lakini kipindi cha mwanzoni unakuta labda alikuwa akitaka kuomba msamaha anajishusha.
Mm.
Yaani kabla hajaanza kwanza kuomba msamaha, anakuandalia kwanza
Jamani.
Ananyenyekea kwanza.
msosi mzuri. Mpaka unajiuliza kuna kitu gani mpenzi wangu anaenda kunifanyia. Unashangaa zinaanza story kwanza, hani leo siko sawa. Unajua nikikwambia utakubali kweli?
Utakubali kweli?
Mimi nilikukosea, naomba unisamehe. Huku kanapiga magoti.
Ukanalia sengine kanalia mzuri.
Lakini ukanalia. Ilikuwa ni hivyo tu, hebu acha bana, kuwa na amani.
Kwa na amani kweli kabisa.
Lakini sasa baada ya hapo unashangaa mambo yanabadilika. Yaishe, yaishe.
Sasa hata hamna kushukulia wala cha jicho jeupe kavu limekauka
Ah, jicho
Kavu
mkauko.
yaani mtu anakuwa kavu kavu, yaani anaonyesha ubabe hadi ya
kweli kweli. Na kuna hali fulani inafikia mpaka anakufyonza afu anakuangalia jicho kama kinyonga amekosa mwelekeo.
Kabisa. Yaani ukiona dalili hiyo, hiyo ni dalili ambayo
ya Mungu.
ukiona hiyo dalili ujue kabisa hapo unapigwa. I say. Tunaendelea, tumekuwa na kipindi kizuri sana cha dalili au viashiria ambavyo vitakusaidia kukuonyesha kuwa huyo mtu uliye naye anakusaliti au la. Kwa wenyewe ambao mnaendelea kutufuatilia, hebu tuambie, je, wewe umejifunza nini? Hebu toa comment yako hapo chini na sisi tutaijibu. Tukutane tena kipindi kijacho. Asante sana.